Ebana, ukizungumzia mziki wa Bongo Flava hivi sasa huwezi kuacha kumzungumzia mtu mzima DiamondPlutnumz, na hivi sasa tunaona kabisa yuko kule United States of America, na maanisha USA ama Marekani kwa ambavyo inajulikana kwa Kiswahili fasaha. Show ambazo anazifanya kiukweli ni anaua. Ebana, kitu cha msingi ni kwamba usite kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa na kutano notification. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Meta, Twitter na Snapchat, natumia jina moja tu, yani Slimvevo underscore. Utakuwa umetisha kinoma noma kutupisha comment yako chini ya video hii hapa, itakuwa imekaa kizazi sana. Pia kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Ebana, tunamuona kabisa Simba ambavyo anavyozidi kuicharaza ama kuikimbiza mbuga kule Marekani. Tumeweza kuona show zake ama tour ambazo anazifanya, kiukweli ni anaua balaa. Tunaweza kuona show ambayo aliweza kuifanya kule Arizona na Louisville. Pia tukaona vichekesho vya Lukamba, watu wakasema kwamba Lukamba hajui ngeli, we Kiingereza na vitu kama hizo hapo. Issue ya Lukamba kutolewa kwenye stage, kufukuzishwa na security ili make pia headline, lakini kitu cha msingi ni kwamba tunaona Diamond anavyosepa na kijiji. Ebana, kwenye story hapa mimi sitakuwa peke yangu, niko na bwana director Goisa. Ebana, inakuwaje mzee?
E bana, kama kawaida na DiamondPlutnumz ameendelea kufanya maajabu. By the way ni Amerika ya Kusini nafikiri, katika bara lile pale. E bana, msanii DiamondPlutnumz ni mmoja kati ya wasanii wa Afrika ambao wanalipeperusha kinoma noma bara hili hapa nje ya Afrika. Na tukizungumza kuhusiana na show, nafikiri watu wanaona ni jinsi gani ambavyo msanii DiamondPlutnumz amezidi kupenya kimataifa. Lakini pia kutokana na issue za copyright na nini, tumeamua kuwekea picha peke yake. Kwa hiyo kama unavyoona picha hizo hapo ni msanii DiamondPlutnumz akiwa anafanya show Marekani. Unaweza kufikiri kwamba hapa Diamond labda amewakamata watu wa Kahama na nini, lakini hawa bana ni watu wa Marekani na wanaimba na msanii DiamondPlutnumz. Na kikubwa zaidi nilipenda vile ambavyo watu waliimba naye ngoma aliyofanya na Ne-Yo. Sidhani kama wengi mtakuwa mnaikumbuka, lakini Marry You ni ngoma ambayo ni pendwa sana pande za Marekani. Bana, jinsi ambavyo watu walikuwa wanaimba na nini, ni kitu ambacho pia kilifanya vizuri zaidi. Lakini kwa upande bana wa Lukamba, nafikiri kwamba Kiingereza kijai kumwacha mtu salama. Bana, Lukamba amekutana na tukio moja la kusikitisha sana, na hii ni mara baada ya msanii DiamondPlutnumz kutaka watu wapungue kwenye stage kwa sababu vibe lilikuwa kubwa na tukashuhudia watu wamepanda kwenye stage kwa ajili ya kuimba na msanii DiamondPlutnumz, lakini baadaye akataka watu wapungue kwenye stage ili aweze kuendelea kufanya vitu vingine na nini. Lakini kuhusiana na issue hiyo, bana, Lukamba alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikumbana kashkash kinoma noma na mabodyguard na akawa anatolewa hivi, issue ambayo ilitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia mwisho wa siku alifanikiwa kujichomoa kwenye mikono ya bodyguard na alisaidiwa na Romy Jons, na Romy Jons pia ndo mtu ambaye alikuwa anaongea Kiingereza na bodyguard. Kwa hiyo Lukamba alikuwa tu anasema kwamba niachie, niachie. Ni issue ambayo ilitrend kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii.
Ebana, kwenye show hizi ambazo tunaziona Diamond anafanya, watu wanasema edit ni kubwa sana. Kama alivyotoka kusema bwana Goisa ni kwamba sio wa Makonde au sio Wanyakyusa wala sio Wasukuma au bana ni wazungu, watu wa kule Marekani. Lakini kuna jamaa mmoja anaitwa Official Kili Fans anasema kwamba edit ni kubwa sana, na kama unavyozidi kuona hapo, sisi tumekuwekea ni video kama unavyoiona iko taratibu. Je, ni kweli hiyo ni editing ama ni kasepa na kijiji? Lakini mimi kwa upande wangu mimi naona nikakimbiza, kwa sababu tunaona anavyokimbiza, yani anaimba na watu, yani ni ile Diamond akitoa sauti na sauti ya watu pia inasikika. Lakini pia kuna mwingine akasema mbona sioni wazungu, wazungu wako wapi? Lakini kuna wengine wameweza kumsifia na kusema ja bro, we ni next level, wekeni like hapa. Yani watu wengi wameweza kumsifia Diamond kulingana na kile kitu ambacho ameweza kukifanya. Lakini pia nikumbushe tu, Jumaa ya leo atakuwepo Boston na kesho atakuwepo kule Houston. Lakini show ambazo amefanya vizuri ni ya Louisville na Arizona, Louisville na Arizona ambazo aliweza kufanya vizuri sana. Na kitu ambacho nimekipenda kwenye ile video ni kwamba watu ni wengi na pia Diamond anajaza sana na anaonekana kusepa na kijiji. Sasa ya leo na kesho sijajua itakuwaje. Bwana Goisa, unaweza kumalizia issue ya show ya leo na kesho itakuwaje mzee?
E bana, kubwa zaidi ni kama ambavyo tunafahamu msanii DiamondPlutnumz huwa hana kazi mbovu, yani ni mtu ambaye anakuwa anajipanga sana na mpaka anakuwa ana announce na nini, ni kwamba tayari ashapata uhakika wa Wa kujaza kwenye show hiyo. Tumeshuhudia kuna mapromota kibao ambao wanafanya naye kazi akiwa Marekani. E bana, ni kazi kubwa ambayo anaifanya msanii DiamondPlutnumz kwa sababu ukisema swala la show Marekani lazima pia uwe unatambulika. Yaani ni watu ambao hawawezi kuacha shughuli zao wakakufuata weekend kwa ajili ya kusikiliza kitu ambacho hawatakipenda na nini. Kwa hiyo Diamond hard working yake na ile kujitahidi zaidi kuwafurahisha mashabiki ndio kitu ambacho kimemfanya jamaa azidi kujaza kwenye show nyingi, na nafikiri kwenye show hizi pia atajaza. Bana, cha msingi na cha kufanya usisahau kusubscribe kwa kubonyeza batani nyekundu chini ya video yako, turn on notification. Mara baada ya kuwa umesubscribe utakuwa umetisha zaidi na zaidi, na tutakusogezea show hizo hapa hapa.
Bana, mpaka wakati mwingine tena, kicha msingi ni kama ulivyoweza kumsikia Bwana Goisa, gonga like, share video na marafiki zako mbalimbali, itakuwa imekaa kizazi sana. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Meta na Twitter, natumia jina moja tu kama Slimvevo_. Hadi wakati mwingine tena, bye.